Anasema Rebeka aliveshwa pete kidoleni. Hakuveshwa pete kidoleni. Nataka twende tukasome. Haleluya. Twende tukasome kitabu kile cha Mwanzo. Hili ndio andiko ambalo watumishi wa Mungu huwa wanalitumia. Wanalitumia andiko hili, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 24. Tuanzie mstari wa 29 mpaka wa 30. Imeandikwa, na Rebeka alikuwa na kaka, na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Unaona, huyu Labani anakwenda anamuona mdogo wake ameveshwa nini? Pete. Haleluya, na vikuku. Sasa hii pete ni pete gani? Kwa sababu eleni nazo zilikuwa zinaitwa pete. Chochote cha duara kilikuwa kinaitwa pete. Utakuja kuigundua hii pete huku 40 mstari ule wa 47. Huyu mtu anaeleza sasa amemvesha nini. Maana hapa imeandikwa tu aliveshwa pete na vikuku. Pete na vikuku mikononi. Pete gani? Hapa 47 ndio anasema hivi, kisha nikamuuliza nikasema, ubinti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti Bethueli mwana wa Nahori Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazama puani mwake na vikuku mikononi mwake. Akamtia hazama, pete ya azama, maana yake ilikuwa ni pete ya puani. Pete ya azama, hii ilikuwa ni pete. Unaona, anasema alimtia azama na vikuku mikononi. Kule anasema akamweka pete, akamvesha pete na vikuku. Lakini huku ndo anakuja kufafanua ni pete gani sasa. Ni pete ya azama, maana yake ilikuwa inaveshwa puani. Kwa hiyo aliwekewa pete puani na vikuku wapi? Mikononi. Sasa haya yaliyofanyika hapa sio kwamba sisi ndio tuige kwa sababu waliveshwa hivyo vitu. Hapana, hawakumbuka walikuwa bado wanatenda sawasawa na tabia za Misri. Haleluya. Yako mambo kadha wa kadha kwenye Biblia Mungu alikuwa anatujulisha namna udhaifu mbalimbali. Unamwona Suleimani. Suleimani alioa wanawake 700 na masuria 300. Kwa hiyo na sisi tufanye vile. Nuhu, tunaona Lutu, watoto wake Lutu wanampa ulevi, wanampa vileo, wanazini naye. Haleluya. Tunamwona Ibrahimu. Ibrahim Mungu anamwahidi kwamba nitakupa mtoto, lakini baadaye mke wake anamshawishi, nenda ukatembea na kijakazi. Anaenda kutembea na kijakazi. Kwa hiyo kuna vitu viliandikwa humu ili sisi tujifunze, sio kwamba na sisi tutende hivyo kwa sababu wao walifanya hivyo. Hapana. Kwa hiyo unaona Mungu amekataza hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unaona ilikuwa ni pete ya azama puani, sio pete iliveshwa kidoleni. Hakuna kwenye Biblia ndoa ilifungwa kwa pete, hakuna.